Ni siku nyingi sana nimekumiss wewe, mpenzi shabiki wa The Blackchair. Ni kutokana na sababu tu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu, ndio maana The Blackchair ikawa imesimama kwa muda tu, lakini sasa imerejea tena. Lakini awamu hii itakuwa kwa sauti peke yake, na hii ni kwa sababu tayari na kipindi ambacho naonekana na kinanikeep busy ambacho ni Chill na Sky. Bila shaka unafuatilia vile vile, lakini kupitia The Blackchair sasa hivi utakuwa ukinisikia zaidi kama ambavyo mwishoni mwishoni kabla hatujasimama ilikuwa ni sauti peke yake. Naamini kwamba hakuna jambo litakaloharibika kwa sababu story ni zile zile, presentation ile ile, utaenjoy kama kawaida. Tuwe pamoja na show hii kama kawaida na kujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Kwa hiyo kutokana na uhitaji huo sasa hivi walau kuweza kupata story hizi ambazo unazimiss, kwa sababu dunia inaongea mambo yale yale, wajua ya dunia kutokana na ya kirusi kinachosumbua sasa hivi duniani. Lakini bila shaka unahitaji kuweza kupata story pia za hapa na pale za kukuwekea smile katika sura yako na kusahau kile ambacho kinaongelewa sana kwa sasa. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Kuna mengi nimekuandalia leo hii, tukianzia na la Hamisa Mobetto. Nakumbuka hivi karibuni Diamond Platnumz alishare kipande cha video ambacho kinamuonesha Hamisa akifurahia wimbo Jeje wa Diamond Platnumz. Wimbo huu umetokea kuwa maarufu sana si tu Tanzania bali pia duniani kwa ujumla. Kama unamfuatilia Diamond Platnumz utakuwa unaona kwamba akishare clips mbalimbali za mashabiki ambao wanaenjoy wimbo huu katika mataifa mbalimbali duniani. Sasa miongoni mwa watu ambao wanaupenda wimbo huu tuliona hasimu wake, namzungumzia Mange Kimambi, ambaye naye alishare video yake akicheza nyimbo za Diamond Platnumz ikiwemo Jeje na kusema kwamba hakuna namna hata kama sio shabiki, lakini ndio nyimbo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi. Kwa upande wa Hamisa vile vile naye akawa anacheza wimbo Jeje, na hiyo ikawa imeleta minong'ono mingi kwamba vipi Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wanataka kupasha kiporo ama ni vipi, au sio? Lakini siku ya Jumapili Hamisa Mobetto alikuwa na session ambayo alikaribisha mashabiki wake wamuulize maswali mbalimbali. Kama ambavyo unajua mashabiki wana maswali mengi, watamuuliza hili, watamuuliza lile. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa Hamisa Mobetto ni haya. Moja, huyu aliuliza, are you back with Diamond? Kwamba vipi umerudiana na Diamond? Kama ambavyo mashabiki wengi pia walikuwa wanahisi hivyo kwa sababu ya ile video na vitu vingine. Na yeye akasema hell to the no, kwamba hakuna kitu kama hicho, hatujarudiana. Hell to the no. Ukiona mtu amesema hivi, maana ni kwamba pigia mstari ninachokisema, hakuna kitu kama hicho. Lakini mwingine akamuuliza swali tena hapa, ambapo akamwambia are you single? Kwamba je, upo single? Na jibu lake lilikuwa ni kwamba no, I am in a relationship now. Na akaweka busu hilo kwamba hapana, sipo single, nipo kwenye uhusiano sasa hivi. Kwa hiyo sasa kazi kwetu kuanza kutafuta hizo codes, kuweza kujua ni nani huyu mwanaume ambaye sasa hivi ndiye ambaye anampa furaha Hamisa Mobetto, au sio? Kwa sababu hayupo na Diamond Platnumz, naye amekwisha kanusha kwamba hawako pamoja. Lakini kwa Hamisa, kama unamfuatilia, unaweza ukaona kwamba ni mwanamke ambaye yupo na furaha sana sasa hivi. Huoni kama analalamika, huoni akisema, akiweka zile quotations za kuonekana kwamba anaumia na vitu kama hivyo. She's happy, mambo yake yanakwenda, anapendeza kama kawaida, na maisha ni mazuri kwa upande wake. Na ndo hivyo ametuambia kwamba yupo katika uhusiano na nani. Basi tutaendelea kufuatilia kuweza kujua ni mwanaume gani huyu sasa hivi ambaye yupo na bahati ya kumiliki moyo wake. Bado tupo kwa baby mamas wa Diamond Platnumz, na sasa ni kwa Tanasha ambaye kama ambavyo unafahamu ni kwamba yupo nchini Kenya, yupo busy na muziki, yani hakuna kitu anachokiwaza zaidi ya muziki. Kila anachokizungumzia ni masuala ya muziki, na mambo yanakwenda vizuri kwa kweli kwa sasa hivi, kwa sababu ngoma zake zinafanya vizuri sana katika charts mbalimbali ikiwemo app ya Boomplay. So ameshare ki screenshot kuonesha jinsi ambavyo nyimbo zake 4 zipo katika top 5. Kuna wimbo wake Lavi ambao amemshirikisha Mbosso, wimbo wake Gere ambao amemshirikisha ex wake Diamond Platnumz Baby Daddy, lakini kuna wimbo Ride ambao amemshirikisha Khaligraph Jones na vile vile Te Amo. Nyimbo hizi zote zinatoka katika EP yake ya Donatella. Sasa hiki ni kitu ambacho hajakichukulia poa. Ameshukuru kwa kuandika kwenye Instagram akisema Top 100 Kenya, 4 spots on top 5. Kwamba katika nyimbo 100 zinazofanya vizuri nchini Kenya, ana nyimbo 4 katika top 5. God, you never sleep on me. I love my country, kwamba Mungu hujanisahau, naipenda nchi yangu. A lot of new music on the way. Trust me when I say a lot. A lot of legendary collaborations too. Let's first get through this difficult phase and remain focused on staying safe, healthy, sanitized, and most importantly, let's remember to pray. Kwa hapa anachokisema hapa kwamba muziki mwingi sana unakuja. Niamini ninaposema muziki mwingi, kuna collaborations fulani za kibabe zinakuja vile vile, lakini kwanza tupitie katika kipindi hiki kigumu, tuendelee kuangalia mbele zaidi na kuwa salama, kuwa na afya, kutumia sanitization, maji ambayo yanaondoa vijidudu katika mikono na vitu kama hivyo, lakini pia tukumbuke kusali. Kwa hiyo anasema kwamba baada ya haya majanga yanayoendelea sasa hivi, pindi ambapo dunia itakaa vizuri, basi ndipo atakapoanza kuachia ngoma zake, kwa sababu amekuwa studio na producer Magix Enga, na kama ambavyo tumekueleza huko nyuma, ana ngoma yake inayoitwa Jojo ambayo ni miongoni mwa ngoma ambazo amezirekodi, lakini anasema ana nyimbo nyingi pia zitakazokuja. Kwa hiyo yupo happy na anaendelea vizuri. Kuna picha nyingine aliweka kwenye Instagram akiwa amepozi hivi na kusema, keep smiling at those who think it's over for you. Endelea kutabasamu kwa ajili ya wale ambao wanadhani ndio mwisho wako. For what God has written for you, nobody can take away. Kwamba kile ambacho Mungu amekuandikia kukupa hakuna atakayechukua. It's your destiny, ndio ambavyo umepangwa iwe mwisho wako. Stay safe, pray, be healthy, hydrate, sanitize. Kwa hiyo nadhani amekuwa akitumia njia ya kuwaongelea watu wengine kama kuwapa motivation fulani, lakini mara nyingi anakuwa anaongelea situation pia inayoendelea, kwa sababu baada ya kuachana na Diamond Platnumz, baadhi ya watu walihisi kwamba ndio mwisho wake, ndio kama vile mambo hayatamwendea vizuri zaidi, lakini naona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Unaona ambavyo ana shika charts, nyimbo zake 4 kwenye chart, kwa hiyo mambo yake yanakwenda vizuri, na anasema kwamba Mungu alichokuandikia hakuna mtu anaweza akakiondoa, kwa sababu ndicho alichopanga kiwe. Kwa hiyo it's all good kwa Tanasha, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Baby mama number 3 wa Diamond Platnumz. Miongoni mwa couple za East Africa ambazo zilikuwa zimeanza kushika kupendwa na watu wakahisi kwamba this is real, kwamba hawa wanapendana kweli kweli, ni Vera Sidika Mkenya pamoja na Jimmy Chansa Mtanzania, ambaye ni daktari lakini pia ni mwimbaji mzuri sana wa muziki. Penzi lao lilishamiri kweli kweli, mahaba yalikuwa mahaba ni uwe. Wanaenda Dubai kula bata, wanatembeleana, birthday zao wanapongezana, mahaba kama yote. Lakini kilitokea kilichotokea, shetani akaingia katikati yao na uhusiano umevunjika. Kila mmoja ameshika njia yake, na bado hadi sasa hakuna mtu ambaye anafahamu nini chanzo cha wawili hao kuachana. Lakini kuna video ambayo Vera Sidika ameshare katika akaunti yake ya Instagram. Alikuwa tu ameweka video fupi sana akiwa club akisikiliza mziki na anasikika Burna Boy pale. Na kuna shabiki mmoja akawa amemtumbulia nyongo kwa kumwambia, we know you are the problem now, not them. Ha, kwamba tunafahamu kwamba wewe ndo tatizo, sio wao. Bila shaka alikuwa anamaanisha, na vile ambavyo Vera pia ameelewa ni kwamba mahusiano yake yanakwisha haraka, yanapotea, yanavunjika kwa sababu yeye ndio tatizo. Kwa mfano ilivyokuwa kwa Otile Brown na sasa hivi Jimmy Chansa na wengine ambao amewahi kuwa nao. Kwa hiyo huyu shabiki anamwambia kwamba sasa nimegundua kwamba wewe ndo shida. Hii ni comment ambayo Vera Sidika amechukulia personal na akaamua kumjibu akisema, I walked out on my relationship cause I'm not gonna stay in a toxic one just to impress people like you. Kwamba niliondoka ama niliachana na uhusiano wangu uliopita kwa sababu nisingeweza kukaa katika uhusiano ambao ni mbovu, uhusiano ambao una madhara, ili tu kuwafurahisha watu kama wewe. You can think whatever you like. At the end of the day, I'm the one who will get the bullshit. So I will eliminate what is not good for me.
Kwamba unaweza ukafikiria vyovyote unavyojisikia kufikiria, lakini mwisho wa siku mimi ndio mtu ambaye nitakuwa na huo mambo haya mabaya yatakuwa yananikabili mimi. Kwa hiyo nitayaondoa ama nitaondoa chochote ambacho sio kizuri kwangu. If you like, say whatever. Strangers on the internet will never let me tolerate bullshit from a man just to show the world I'm still in a relationship. Kwamba kama unapenda kusema vyovyote sema, watu nisiowajua kwenye internet hawawezi kunifanya nivumilie ujinga ambao mwanaume ananifanyia kuonyesha tu ulimwengu kwamba nipo katika uhusiano. Hell no. I will always put myself first on God. Kwamba hakuna tajiweka mbele mwenyewe, kwamba hawezi kuwa anavumilia na watu waone kwamba yupo katika uhusiano wakati uhusiano huo ni mbaya na ni uhusiano ambao unamharibia, hana furaha kwa sababu tu ya kuwafurahisha waja katika ma-internet haya. Kwa hiyo amemweleza, na bila shaka hapa sasa jibu ambalo amelitoa ni kwamba uhusiano wake na Jimmy Chansa ulikuwa toxic, haukuwa uhusiano mzuri. Lakini tatizo la Vera ni moja, kwamba anapokuwa katika uhusiano huwaaminisha watu kwamba mwanaume aliye naye ndio mwanaume bora kuliko wote duniani. Wakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anamsifia Jimmy Chansa. Jimmy Chansa kasifiwa sana huyu daktari, mpaka nadhani wanawake wengine wakawa wanaona wivu kwamba wow, Jimmy Chansa kampa nini Mkenya huyu? Lakini ndo hivyo sasa hivi anaanza kutuambia ulikuwa ni uhusiano mbaya, uhusiano ambao ni unaoumiza, toxic relationship. Na kwa Otile Brown ilikuwa hivyo hivyo pia, alikuwa akimsifia, anakupenda, unanipenda, unanipa furaha, you make me the happiest woman in the world, maneno kama hayo. Lakini baadaye wajua alichokuja kumfanyia Otile Brown, akamuumbua kweli kweli, anamuomba hela, sijui ni nini, ana kijulubeng, yani mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Lakini ndio Vera Sidika huyo wa kumzoea. Na kwa Jimmy Chansa tukajua kwamba hapa kafika Kigoma mwisho wa reli, lakini haikuwa hivyo, naye huyu kaonekana mbaya. Sasa huyu mwanamke ataka nini huyu Mombasa huyu ambaye amezamia Nairobi huyu? Ataka nini kwa mwanaume huyu? Hebu niambieni nyinyi watu wa Mombasa, huyu mwenzenu apewe nini huyu mwanamke? Asante sana kwa kuwa nami hadi sasa katika The Blackchair. Story nyingine hii hapa, tunabakia Mombasa nchini Kenya. Mke wa Alikiba Amina na Alikiba hivi karibuni walisherehekea umri wa mwaka mmoja kwa mtoto wao Kian. Na hii kapo bana imejaliwa kupata mtoto handsome kwelikweli. Bwana mdogo we Kian akija kuwa mtu mzima huyu atawasumbua sana akina dada, kwa sababu Kian bana akajaliwa sura. Sasa sijui kaipata kwa baba ama kwa mama, lakini sura yake ukimwangalia Kiba mtupu, na anataka kufanana pia na mtoto wake Ali yule mkubwa wa kiume Samir, something like that. Kwa hiyo walisherekea pamoja, tuliona zile picha wakifurahia kuwa pamoja na mtoto wao na vitu kama hivyo. Ikawa imeleta maswali mengi. Je, ndoa ya Ali na Amina ndio hivyo tena imerejea vizuri, wamesameheana? Kwa sababu kama unakumbuka last time alivyofanya interview Clouds, Alikiba aliweka wazi kwamba kuna mgogoro kidogo ulitokea hapa na pale, mambo ya kawaida katika ndoa, na Amina akawa amerejea nyumbani kwao Mombasa ambako hadi sasa yupo, na kama unavyojua ni kwamba anafanya kazi, kwa hiyo ilibidi arejee Mombasa. Lakini hapa katikati hatufahamu kama waliyamaliza yale ambayo yaliyowafanya wagombane ama vipi, lakini ishara hiyo ya kuona kwamba walisherekea birthday ya mtoto wao pamoja kwa furaha na tabasamu usoni, kuna ishara kwamba mambo huenda sio mabaya, huenda wakawa wameamaliza. Lakini sasa ninachokuletea hapa ni kwamba Jumatatu pia Amina naye alikaribisha maswali kutoka kwa waja, kutoka kwa followers wake. Kama ambavyo unafahamu au kama hujui, nikujuze kwamba Amina yupo Instagram na anatumia jina la Aile na Lora. Hilo ndio jina analotumia. Haya majina mengine unaona sijui nini, Amina Rakesh nini nini, sio yeye. Yeye ni Aile na Lora. Hii ni akaunti ambayo inathibitisha kabisa kwamba ni yake. Kwa hiyo aliuliza maswali. Kuna mmoja akauliza lini unarudi Tabata? Alafu akaweka emoji hizi za mtu anakimbia, akasema njoo unichukue. Tabata ni kule ambako alikuwa anaishi nyumbani kwa Alikiba, na baada ya kuwa umetokea huo mgogoro ndio hivyo akatoka Tabata akaenda Mombasa ambako maisha yanaendelea sasa hivi kama kawaida. Kuna mtu mwingine akamuuliza, why muda mwingi uko serious sana, huoneshi furaha hivi, ni kwa nini?
Nadhani hii ni perception ama ni imani ambayo watu wengi sana tunayo kuhusiana na Amina. Sijawahi hata mimi pia katika picha kumuona akitabasamu, akifurahi, akicheka. Kwa wengi ukimwangalia unamuona kama mtu ambaye yuko serious muda wote. Kwa hiyo huyu hapa amemuuliza kwamba vipi, mbona muda mwingi uko serious sana, huoneshi furaha, hivi ni kwa nini? Na yeye akamjibu niko kawaida tu dia. Nadhani ndivyo alivyo, au ana namna yake ya kufurahi, ama sio mtu ambaye anacheka hadharani na nini, lakini I think ni ndio alivyo, kwa sababu kila binadamu bana ameumbwa kwa aina yake. Kuna wengine ambao ni watu wa kuchekacheka muda wote, wanatabasamu muda wote, na kuna wengine ambao wako serious mara nyingi, lakini ni watu wenye furaha tu, ndivyo alivyo. Kwa hiyo yeye pia amesema kwamba ndio alivyo. Nadhani pia inabidi tumzoee hivyo. Lakini kwa Amina kikweli, miongoni mwa mashemela ambao na mawifi wa hapa Tanzania waliopendwa kwelikweli, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Amina ni mtu uko private, sio mtu wa kujihusisha na masuala ya mitandao sana, zaidi tu ya hii account ambayo huwa anaweka picha kidogo ya mwanae yeye, na huwa na update kwa nadra sana. Kama hivi sasa hivi ameanza kuwa open kidogo, anakaribisha maswali na anajibu tu vizuri, kuna muda anacheka, na wengi naona wanasema tunakupenda, hatuna swali, kama ambavyo ukipitia katika majibu aliyokuwa anatoa. Tanzania anapendwa sana, na anapendwa kwa sababu mumewe Alikiba ni mtu mwenye mashabiki wengi na anapendwa. Kwa hiyo chochote ambacho Ali anakipenda basi na mashabiki wake wanakipenda. Lakini ni shemeji ama wifi ambaye amependwa sana Tanzania, na wengi wanahamu kweli kuona penzi linarejea kama zamani la mahaba ni uwe, wako pamoja na ni nini kama kawaida. So far sijui status ikoje, lakini kama nilivyosema ile birthday ya Kian ilikuwa ni ishara tosha kwamba pengine mambo yamerejea paradiso. Unaonaje stori za leo? Asante sana kwa kuwa nami kwenye The Blackchair Jumanne hii ya leo. Bila shaka umeenjoy, na pole sana kwa kunimiss. Ni hivyo tu kwamba mambo yamekuwa mengi, lakini I will always be here kwa ajili yako wewe unayependa SNS. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.